Familia ya Diamond Platnumz imekwazika kwa muda mrefu na vitendo ambavyo vimekuwa vinafanywa na dada yao kipenzi anaitwa Esma Khan, Esma Platnumz, na moja kati ya kikwazo ambacho tunaambiwa ni moja kati ya kikwazo kikubwa ambacho Esma amekuwa akikifanya kwenye familia yake ni mahusiano yake yeye pamoja na Harmonize. Ni kwa mujibu wa nani ambaye amezungumza hivyo, utafahamu pia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Lakini pia mimi nikujuze tu kwamba wakati juzi hapa Zuchu ametuacha na ujumbe mrefu kwa ajili ya mamake kipenzi wa kuitwa Bi Khadija Omar Kopa. Leo Esma Khan pia amelipiza, ametumia nafasi nzuri tu. Wanasema siku ni leo tu bana, yani siku ni moja hii ambayo tuko nayo, hiyo nyingine bana wewe haikuhusu na ufahamu ni kitu gani ambacho kitatokea leo. Basi bana, bila mimi kupoteza time yako na soma ujumbe huu kwa niaba ya Esma Platnumz kuja kwako shabiki, kwa sababu ni ujumbe ambao ameuandika public kwa lengo la kufikisha pia kwenye jamii. Lakini pia nitakujuza kwa nini watu wanasema moja kati ya kosa ambalo Esma Platnumz alilifanya ni yeye na Harmonize kutaka kuingia kwenye mahusiano, ilipelekea pia kutokuwa sawa na familia yake. Jama jama, ingekwaje kwani kama angekazi, yani kwamba Esma Platnumz na jamaa kuitwa Mr. Kikohozi Hamo eti wapo kwenye mahusiano, inakuwaje kwaje? Utanidropishia pia maoni yako da we maoni yako kupitia press ya maoni hapo down imeandikwa comment, click zeni twende za. Bana, nanukuu kile ambacho Esma Platnumz anasema binadamu huenda tukakosea kwa makusudi au bahati mbaya, au hata shetani akaja kwako kwa majaribu na akashinda kwa nguvu zake. Katika kuelekea mwezi mtukufu, kuna wengi niliowakwaza, mama yangu mzazi, mama Dangote, ndugu zangu wa karibu, kaka zangu kina Platnumz, mkiwa nyie mna vinyongo, hata funga yangu haitakubaliwa kwa ara, na waahidi nitakuwa dada bora kwenu. Na hapa chini pia amemalizia kwa kusema I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Sasa bana, kuna baadhi ya watu wakawa wanahoji kwamba kwa nini Esma leo ameomba msamaha kiasi hiki? Je, ni kweli pia hizi story tulizokuwa tunazisikia hapa katikati kwamba Esma Platnumz na Harmonize walikuwa kwenye jambo lao ikapelekea yeye kutokuwa sawa na familia yao? Sijui unanielewa pia kwenye hilo. Ukisoma vizuri huu ujumbe, kuna pahala anasema katika kuelekea mwezi mtukufu kuna wengi niliowakwaza. Anasemaje? Mama yangu, mama Dangote, ndugu zangu, kaka zangu wa karibu, mimi niliwakwazeni sana, naombeni mnisamehe. Lakini pia Esma anasema mimi nawaahidi nitakuwa dada bora kwenu na nitawasikilizeni kwa kile ambacho mnakisema. Hapa down ameandika thank you love, wewe ni bora mwenye ushawishi na una maneno ya busara na una hofu ya Mungu. Bana, alozungumza hivi anaitwa Zuchu. Yente yente, hatari sana bana. Da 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 da. Imekuwaje hapa? Na huyo ni wifi mtu bana, inapendeza. Najua pia unatamani nirudie ujumbe huu kwa faida yako mtazamaji, kwa kile ambacho Zuhura kakizungumza. Nimekwambia pia nitakwambia kwa nini watu wanasema yeye na Hamo walikuwa na jambo lao la asili na kaka zake wakaja kumind. Unajua bana, mambo mengine ni kukoseana heshima. Esma, kwa makini na kile ambacho bana ameandika, anasema binadamu bana, huenda tunakoseana. Anasema huenda tukakosea kwa makusudi au bahati mbaya, au hata shetani akaja kwako kwa majaribu na akashinda kwa nguvu zake. Alafu hapa mbele pia anasema katika kuelekea mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, jamani, mimi niliwakosea mama yangu, ndugu zangu wa karibu, kaka zangu akina Chibu. Anasemaje Esma bana, mkiwa nyie mna vinyongo na mimi hata funga yangu haitokubaliwa na kwa ala nafikiri nitakuwa nafanya kazi bure tu. Da. We Chibu, Ricardo wa kuitwa Momo, inabidi mumsamehe dada yetu kipenzi bana kwa kile ambacho yamekizungumzia. Na of course pia ameconfess kwamba hatamani tena kurudia yale makosa ambayo aliyafanya miezi iliyopita, na anahitaji pia kufanya mfungo wake uende poa, na chuki zenu kwamba eti kwa nini alikuwa na ukaribu na Konde, anasema ametubu jamani. Bana Love ilitaka kumchanganya Esma. Bana, hapo katikati tulikusogezea sana hizi story kati ya Esma pamoja na Harmonize, na hili ndio kosa kubwa ambalo linatajwa kufanyika na Esma kwenye familia ya Mama Dangote. Ilifikia Tembi mkubwa akamwambia kabisa kwamba oya, kama unaamini mapenzi yana energy kiasi kwamba utuvunjie heshima ya familia, wewe unataka kuwa na Konde. Bana, noma sana. Bi mkubwa bana alitaka kumtia lazi hivi Esma, angechapa radhi kidogo. Unajua zile bi mkubwa bana, nitakufuria nguo Esma.
Kujua nini kuhusu sehemu ambapo umezaliwa? Jama jama. E bana, hivyo ndivyo. Sema ndivyo pia kwa kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia sehemu ya maoni hapo down, imeandikwa comment click zeni, twende sawa. Zungumza na mimi kazi wako, niko hapa nimejaa tere. Mara baada ya mimi kumalizana na wewe kuhusu kile ambacho dada yetu kipenzi wa kuitwa Esma Platnumz amekizungumza leo. Of course pia ameconfess, unajua pia ameomba radhi kwa makosa ambayo amewahi kuifanyia familia yake. Wewe dada yako ashaikuomba radhi kweli baada ya kubinjua binjua na kwenye familia? Kuna masista ni wabisha, sikwambie mtu bana. Pongezi mingi kwa Esma Platnumz pia kufahamu kosa lake, lakini pia brothers inabidi mumsamee bana, sister ameomba radhi. Oi.